La sukari bwana bado lipo.
Saizi unajua wazalishaji wameibuka, lakini wazalishaji wa kile
Ndio.
Ndio.
wakiwasikiliza nadhani wanatengeneza maswali mengi zaidi kuliko majawabu.
Wewe unaona kuna hoja eh? Au uoga naona baki tu uelewi?
Hapana, huwa wanabaki na maswali. Kwa nini huwa wanabaki na maswali nana?
Eh.
Ni pale ambapo mbona wakati wa sakata walikaa kimya?
Sakata lenyewe hatukuwaona kabisa.
Okay, ndio nakupata.
Yaani ule muda ambao sukari ni shilingi 9,000, 8,000, watu wanakunywa
Wanakunywa nani, yani kifungua kinywa wanatumia ulanzi.
wengine wanatumia maji asubuhi. Hao ndugu zetu walikuwa wapi? Au kwa sababu serikali sasa hivi imebadili utaratibu, imewapa kibali NFRA. Kwa hiyo maanake wanaona kabisa hii kwao ni shida, na ndio maana sasa hivi ni wanazungumza kwelikweli kwamba sisi tulipewa kibali, si kilichelewa, kikafanyaje, maelezo ni mengi, lakini mbona ule muda hawakutokeza hadharani na kuzungumza haya, au pengine kuona sasa jitihada zao za wao kama wazalishaji wa sukari wanafanya nini?
Ambaye kwanza haeleweki. Wanafanya nini? Wamekuwa kama honi, wakiguswa wanalia.
Na ndio maana sasa unajua watu wanafika mbali kwamba hata zile speech za Mpina kuna namna pia
Zinaweza zikawa zina namna.
zile details anazipata wapi, kwamba si kuna kampuni ya mtandao gani iliagiza sukari na vitu vingine vingi.
Okay.
Ndio maana wanasemaga lisemwalo lipo.
Kama halipo.
Linakuja.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.